Sasa tuelekee kule kaunti nyingine ambako serikali ya William Ruto imekuwa ikihimiza wanabodaboda kutumia pikipiki zinazotumia nguvu za umeme badala ya zile za mafuta. Lakini wanabodaboda wengi katika maeneo ya mashinani, hasa kwenye kaunti ya Kisii, wangali wanatumia zile za mafuta. Ripota wetu Ruth Mbula anatuletea mahojiano yafuatayo na wanabodaboda kuhusu hali halisi nyanjani.
Naam, Fatma, niko mjini Kisii ambapo naungana na wanabodaboda wanaoendesha pikipiki zinazotumia mafuta na zile za umeme. Huyu hapa ni mwendeshaji wa pikipiki inayotumia nguvu za umeme.
Shida yenye iko nayo, kuna mahali unaweza enda interior, hakuna hiyo station ya kurefill ya kucharge huko. Huko ndo shida iko nayo. Charge unaweza charge mara tatu, lakini ya mafuta iko tu sawa. Hii kitu nilifanya kama na huko ni venye deposit yake iko chini na daily payment iko chini. Hii ya mafuta bei yake ya deposit iko juu, alafu na mafuta vile imepanda, hiyo ndio challenge.
Pikipiki ya mafuta unaweza tembea nayo mbali kuliko hii ingine ya stima, sababu hii ingine ya stima, hiyo station ya kurecharge haziko kila mahali. Most of them unapata ni moja moja na uko around Kisii town. Sasa na kuna wengine tuna travel mbali, unapata ninaenda Migori, naenda Kisumu. Hiyo at least inanikalia vizuri, ina traditional way, naweza weka mafuta niende mbali.
Haupewi chaja, haupewi nini. Sasa lazima wafanyishe biashara kwao pato, na hivyo sasa ndio sisi kama wakaji wa Msonga hatutaki hiyo maneno.
Pia stima, sema kama Kisii sana kuna milima mingi. Sasa Yesu saidia kama sisi watu wa bodaboda. So ndo maana tunapenda pikipiki ya mafuta. Jua mahali popote unaenda kuna mafuta. Hii ya stima ikiisha hata hiyo ni moto. Pata bado na charge hiyo betri sasa ni shida sana.
Kwa maduka saa hii sidhani kama hii pikipiki ya stima iko na spare parts kama zake zimekuja compared na hii ya mafuta. Kwa saa hii kwa soko ukipata spare parts za pikipiki ya stima ni vigumu sana.
Ni ombi la wanabodaboda wanaoendesha pikipiki za umeme kuwa kampuni zinazotengeneza pikipiki hizo zitazingatia mahitaji yao mashinani. Ruth Mbula, NTV Mashinani, mjini Kisii.